Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2019. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema mgombea Yanga kulipa mishahara yote. Na habari nyingine katika gazeti inasema Samatta akipata bilioni 17 kutua England. Habari nyingine katika gazeti inasema Aussems awaengua Kouassi Coulibaly. Ni gazeti la Tanzanite likiwa limepambwa na habari kubwa hizo, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems arejea na 18 kuwaua JS Saoura Jumamosi. Habari nyingine katika gazeti inasema draw kombe la shirikisho Azam leo, na Mo Salah atoa tena tuzo ya mchezaji bora Afrika CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dr. Tiboroha azindua Igangula achanja mbuga uchaguzi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine, na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems aanika kikosi kuwaua Waarabu, Chama Okwi Kagere kuongoza ushambuliaji, Kouassi Coulibaly waachwa chini ya Mgosi. Roha kuanza na sita Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema Abramovich ajipanga kumsajili Elkadi. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaisubiri JS Saoura. Na habari nyingine katika gazeti inasema kocha Aussems amlilia Nyoni. Katika gazeti la Habari Leo habari nyingine nasema AFC wamtimua kocha Nyembere. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah mchezaji bora Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti jingine gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Manji kurudi Yanga. Na habari nyingine katika gazeti Samatta anukia shavu jipya Ulaya. Habari nyingine nasema Okwi Kagere Boko wanyoshewa kidole. Na tukiachana gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yarudi Dar na uchawi wa Zanzibar. Habari nyingine, wagombea wenyekiti Yanga wapambana kwa sera. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Rihanna kuja na zawadi ya Valentine. Gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema sababu Tanzania kung'olewa tenisi Afrika hizi hapa. Kwanza kuzijua basi kwa gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems aiwekea mtego JS Saoura. Ni gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Gazeti jingine gazeti Rai lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtihani unaosubiri uongozi mpya Yanga. Mtihani gani ambao unaosubiri uongozi mpya Yanga? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pochettino kuuzima moto wa Solskjaer. Hilo ni swali. Gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Tiboroha kumrudisha Manji Yanga, ahidi kufanya mambo makubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Queens yaendeleza ubabe WPL. Aussems wapige chini kwa Coulibaly kuivaa Saoura. Ni gazeti la Majira. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Mbwana Samatta kutoa Middlesbrough ya England. Aussems awaengua kikosini Coulibaly Kouassi mechi ya JS Saoura. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu ya wanawake walalamikia waamuzi. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti katika upande wa burudani nasema penzi la Tanasha Diamond bado la moto. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti jingine inaitwa La Jiji likipambwa na habari kubwa nasema Dilunga awatishia amani Okwi Kagere. Na habari nyingine katika gazeti nasema tatizo la mishahara Yanga lapatiwa tiba mbadala. Dr. Tiboroha kuirudisha Yanga kwa wanachama. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Jiji.
sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na habari nyingine inayohitimisha gazeti hili linasema kikosi kipana Simba cha komalia Mapinduzi mabingwa Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Misri yapewa wenyeji AFCON 2019. Waarabu hawatoki. Ndio habari kubwa kabisa katika gazeti inasema Waarabu hawatoki. Simba warejea Zanzibar na kufanya mazoezi. Wachezaji wapania kutembeza kichapo. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamis tarehe 10 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema bodi ya filamu ya bariki mpango wa binti filamu. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Tizi la Zahera Azam watajuta, awahenyesha nyota wake kama pre-season, waaga Zanzibar kwa kutoa dozi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Igangula kuanza na wauzaji Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Masuala nyingine, habari nyingine nasema Tiboroha ahidi kumrudisha Manji na Solari asema ishi ya bare ni achieni. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kaka wa Pogba amcharukia Mourinho. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Bingwa Alhamisi tarehe 1 tarehe 9 tarehe 10 mwezi wa kwanza 2019. Na upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema ni shida kaka Pogba amcharukia Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Spurs bado wapo sana tu Wembley. Mo Salah kicheko kwenda mbele tuzo za CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Maradona amchokonoa tena Messi. Habari nyingine nasema majeraha kuamua hatma ya Kompany Man City. Na habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Spurs bado wapo sana tu Wembley. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kwishney ni Kwishney, wanasheria wacharuka, vigogo wapiga kimya hilo jeshi la vijana mbaya Mapinduzi. Na Premier League Jumapili ni Spurs versus Manchester United, mishale ya saa 1:30 usiku. Habari nyingine katika gazeti nasema Waarabu wapigwa chenga Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Ben Pol kama Salah kwa Salt Bae. Ben Pol kama Salah kwa Salt Bae. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tiboroha amrudisha tena Manji Jangwani. Habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba yashtukia dili CAF. Ni dili gani hilo ambalo unaweza kulishtukia kwa CAF Simba? Basi ndio gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Hata wasema huko Yanga kumekucha. Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Zari Jose Mourinho asogelea dili matata Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 11, mmiliki wa Chelsea avunja sanduku kumnasa Icardi. Gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine gazeti Sport Extra Alhamisi tarehe 10 mwezi wa kwanza 2019, gazeti nasema Simba chunga hawa wachezaji Simba Sports Club wapandisha mzuka. Tiboroha asema namrejesha Manji Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema winga wa ajabu atoa daa na Waarabu, dau lake ni vikosi 10 vya Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafumua kamati iliyoporwa mchezaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzungu wa Simba Sports Club atua Singida. Ni mzungu yupi huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra uweze kujua mzungu aliyetua huko Singida United. Basi baada ya kumaliza kurasa hizi za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, tutazame zile katuni katika magazeti ya leo. Na katuni ya kwanza inatoka katika gazeti la Bingwa, katika gazeti la Bingwa katika katuni ya Mwagito. Yaani kuwapa kapenati kamoja tu wapinzani wao ndio waikimbize toka Kibaha hadi Dar tena kimya kimya. Basi akiwa anashangaa namna hiyo. Na katuni nyingine iko katika gazeti la Mtanzania ya rafiki yetu wa Kudata, amani wa siku zote wa Kudata bwana, yuko na rafiki yake hapo wametulia tu hapa, anasemaje? Sasa anaongea na rafiki yake akiwa ameficha bia yake kwa upande wa nyuma. Kwa rafiki anamwambiaje?
Nataka kuvuta jiko. Wakudata anamjibu anamwambia, kwa hiyo anasema naomba msaada wako. Wakudata anamwambia, kwani jiko hilo lina uzito gani hadi ushindwe kulivuta? Kwani hilo jiko lina uzito gani hadi ushindwe kulivuta? Ndio swali la Wakudata, akiamini kwamba sasa ni jiko tu la kawaida, wakati mwenzake anamaanisha kuwa mke. Basi